Baada ya kipindi kirefu kupita tukimwona Diamond Platnumz Simba akiwa ameshiriki katika mambo mengi ya kiserikali, lakini leo hii ametushangaza sana baada ya kukisi na mdada maarufu sana anaitwa Fantana. Hivyo imepelekea mpaka Zuchu kununa na akiposti muda huo huo, huku akiposti picha 7 kwa wakati mmoja akionyesha mapozi tofauti, mapozi fulani hivi kama ya kukejeli au anamkejeli Diamond Platnumz, nyingine kama akionyesha hivi harama ya kati. Hii ndio imekuja kuwashangaza zaidi, kwa nini haonyeshe dole la kati? Hivyo Zuchu tayari ameingia na visa vizito, na watu wengi wanazungumza kwamba Zuchu yupo katika ugomvi na hivi sasa wanajibizana kweli kweli huko WhatsApp, na simu nyingi sana zinahita yeye na bosi wake kuhusu hilo hapo swala la kukisiana na hizo picha ambazo zimevuja. Utaweza kuzipata hizo hapo updating zote, nitakuonyesha hapo kama inavyopita hapo katika screen yako. Hivyo Zuchu ameingia ugomvi mkubwa kabisa na Diamond Platnumz. Je, itakuwaje mpaka mwisho wake? Lakini usitoke katika channel yako hii ya One Touch TV, tutakuletea matukio yote yanayoendelea mtandaoni, sana sana yanayo trend, sana sana hili ambalo Diamond Platnumz kukisi na huyo mdada anaitwa Fantana. He bwana, usitoke hapo, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili kuwa mjanja. Lakini kumbuka kuna tukio la nyuma ambalo liliweza kufanywa na mwanamuziki wa kizazi kipya, namzungumzia Diamond, namzungumzia Harmonize ambaye sasa hivi yuko huko nchini Marekani, nchini Miami, akiwa anasubiri show yake akiwa back kubwa, na taarifa za hapa katikati ambazo zimeweza kutokea kwamba aliweza kuonana na Sara akampa mikakati yote wakiwa wanafanya hivyo, lakini pia akaweza kuonana na wasichana mbalimbali hivyo mpaka msichana mmoja akaweza kumsimamisha Harmonize mdogo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hizo ni story ambazo pia zimeweza kumeki headline sana mitandaoni baada ya Harmonize kushindwa kujizuia hisia zake, akaamua kujionyesha zaidi katika kipengele chake kile hivyo. Kwa hiyo usitoke katika channel yako hii, hii ni One Touch TV.